This is BMTV online channel.
Wanatumia ubaguzi, wanatumia vitisho. Lakini sasa babu zako walipoteza maisha, wengine walipata vilema, wengine wakakaa jela. Hata Nyerere alishtakiwa usaliti, lakini mageuzi yakapatikana na uhuru ukapatikana. Sasa tumekuja kwenu kukwambieni kwamba mageuzi na mabadiliko hayawezi kufanywa Dar es Salaam tu, kule ni kwa makelele. Mabadiliko na mageuzi yatafanywa vijijini. Mabadiliko yanaanza huku, huku ndio yatokee mabadiliko. Yakitoka huku mabadiliko, basi yanakuja huko. Kwa hivyo mkipata mbunge jimbo hili, ndio bwana mkubwa una tamaa eh? Ndiye huyu bwana ukaingia bungeni, atakuwa na sauti ya kusema kwa ajili yenu. Tukiwa wengi wa chama cha upinzani, tukiwa wengi wa ACT, akiingia Zitto, akiingia mzee, akiingia mwingine wa Musoma, akiingia wapi, tukiwa wengi, sauti yetu lazima itasimama, na sauti yetu itasimama kama wewe kura yako utampa mpinzani, wewe kura yako utampa, utaona ni moja tu, lakini moja moja, 10, 100, laki, majimbo 10, 15, 50, 100. Tunachowaomba ndugu zetu, mna kata 18, jitahidini basi muamue mpate halmashauri ya Kahama. Mkipata halmashauri ya Kahama, mimi naambiwa hii barabara hii tulotoka 2015 tumethibitisha kwamba kumbe miaka yote tangu 1995 tunashinda. Lengo kubwa la Maalim muda wote huu ni kujenga ustaarabu wa kubadilishana madaraka kwa njia tulokubaliana ya kura. Kanyang'onyo mara ya kwanza kusema hewala, mara ya pili hewala, mara ya tatu hewala, mara ya nne imefika stage ilikuwa wanaiba kura 2000, 3000 za kafu wanazitia kwa CCM. Mara hii 25,000 wameiba we mpaka zimewashinda, wakaona wapindue na serikali. Tukajiuliza, twende tukafe ili Sefu apande Ikulu kwa damu? Tunasema tumejithibitisha kwa dunia kwamba uchaguzi wa Zanzibar CCM haitakiwi. 2020 sasa tunasema tunakwenda kufanya uchaguzi. Tumeshathibitisha hapa CCM haitakiwi. Sasa tukishinda tumeshinda, tukishindwa tumeshinda. Kuna level ya chini ya chini, lower medium, middle medium na high. Kwa hivyo imeanza dala 1000 kama hivyo tuseme na 40 mpaka dala 4,000 na kitu hapa katikati hapa. Sio tuko huku ndo tumekaa foleni hapa. Tumetoka hapa bado kama dala 1000. Tunaingia hapa ndo unaanza uchumi wa kati. Tuko hapa. Wenzetu wako kule. Umefahamu? Hapo ndo mnaambiwa kwa hapa ukiingia hapa ndo umeanza kuingia uchumi wa kati. Lakini hiyo ni kitaalamu bosi. Uchumi kama ni mzuri, we unakwenda dukani. Mimi nakuuliza, sina hakika huku mnanunua mikate gani? Sisi kule kwetu mkate, mimi niko shule primary school, tukinunua mkate wa senti 5 wa boflo, labda huyu bwana anaujua, senti 5 unakula humalizi. Ile inayobaki ile, ngoja alikuwa na hadithi lea na harakati nilizozianza miaka 20, na mnavyoniona si kwamba sikwenda shule. Huyu bibi jana mmesikia akisema lugha moja hapa, anasema kumbe babu una madini huku. Nilipata bahati, mtoto wa maskini, nikasoma vizuri, nikalelewa na wazee wangu kiasi miaka 60 huko nyuma au 50. Nikamaliza primary, secondary, chuo kikuu, kenda Ulaya, nimekwenda mwingi na digrii 2. Lakini hivi ninavyokuambia sasa, mwaka wa 5 sina kazi, lakini bado nimekuja kwenu kuzungumza na nyinyi, kutaka na nyinyi mkomboke.
Na kwamba si kwa sababu sina uwezo wa kufanya kazi. Ningekuja hata huku nikachimba madini na bibi mwenye katibu hapa akanisaidia. Lakini niko kwenye jukwaa. Hapa mnaponiona nikikuhadithieni naumwa na nini kwa maradhi tuliyopata jela, mtasema hey, babu hey. Huyu bibi jana ananiuliza utakula nini? Chakula pia sasa nachagua kwamba nkila hiki na hiki nitapata kuwa matatizo na huyu bibi itabidi anipeleke hospitali. Lakini bado leo niko hapa na nyinyi. Afrika Kusini kule hakuna nchi nzuri kama Afrika Kusini. Makaburu wameijenga kweli ile nchi. Mandela kakaa miaka 27 anasema no. Suala si kujenga majengo, suala ni uhuru na utu wetu, heshima, kutambulika. Oha. Oha. Mnanisikia? Nendeni mkawashawishi wenzenu waikatae CCM. CCM hawana nia njema na jamii yetu. CCM hawatupendi. Wanachojua wao ni kubaki madarakani. Leo serikali ya Tanzania, bunge halisemi kuipinga serikali, mahakama haitetei haki za wananchi, wote wanasikiliza amri ya mtu mmoja, hakuna mwenye haki. Serikali maana yake ni kutetea maisha ya watu. Leo wanateteshia maisha ya kikundi, huendi mahakamani. Maana ubinadamu. Mimi naonewa huku na mlevi mmoja mwenye pesa, utakimbilia kituo cha polisi, sio? Ukifika polisi unaona hey, polisi mwenyewe anakuambia wewe una adabu, weka ndani. No. Anakuweka wiki moja, anasema nakupeleka mahakamani, unasema okay, alhamdulillah.
Mali kwenye TV akiwa anasema kwamba safari hii hatususii uchaguzi, alafu hatukubali kunyang'anywa.
Ndiyo. Kunyang'anywa serikali.
Hata Bimani nilimwona akisema hivyo. Sasa je, hii kauli mnatuthibitishia kweli? Maanake kwa huku bara mimi sina shaka nako, najua kabisa sisi huku tunapigwa kama kawaida, lakini kule
Nakwambia bara hatupigwi, tunajipigisha.
strong tunajipigisha.
Jana nimemuuliza mama, mbona kama hii Kahama mimi naiona ya CCM? Akaambia a, Kahama ni upinzani tangu zamani, isipokuwa watu wanaoga.
Kweli ni kweli.
Hofu. Sasa jana nikasema maneno ambayo nasikia kwenye mitandao, nasema sasa unamuogopa mwenzako hivyo, nyie hapa si ndio mmeishi nyote pamoja hapo jamani, ndio nyie mmoja katoka kilomita 100. Leo huyu akiambiwa njoo CCM tu ashakuwa tena wakuogopa huyu, kwa sababu tukaambiwa njoo CCM kwa ile label tu. Huku tunapigwa kwa sababu ya hofu. Mimi ninasema na mnaweza kunukuu, Lowassa alishinda. Mmesikia? Lowassa tulishinda, alishinda uchaguzi ule, lakini ndo hayo hayo maviringo viringo. Na data tunazo kwamba Lowassa alishinda, wakati umekwisha, hatuwezi kunini, lakini huku si kwamba tunapigwa, na huku wananchi wameshaamka, wameikataa CCM. Ibakie sasa hiyo hofu. Zanzibar tunasema mara hii hatukubali kwa sababu mbili.
Kuvaa kofia na kamba za Chama cha Mapinduzi huku tukisahau hatima yetu. Mama ni mlezi wa familia. Mama ndio anayezaa mtoto. Mama ndio anajua uchungu. Mama ndio anajua anachokutana nacho kule leba au hospitali. Lakini mama huyu huyu ndio anayeongoza kuvaa picha ya watu hapa nyuma akitembea barabarani. Safari hii naomba niwaambie kina mama wa ACT Wazalendo, mkaongee na wale kina mama wengine wanaofanywa vibaraka wa Chama cha Mapinduzi kwamba wakati wa mabadiliko ni sasa. Tukikutana tena, hakika hatutaelewana. Kina mama tunaweza kubadilisha mazingira ya familia zetu. Mama ndiyo mjenzi wa nyumba. Sasa kama mama hajaamua kubadilika, itatupa wakati mgumu sana kubadilisha taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo niwaombe kina mama, Tunaingia kuhakikisha ACT Wazalendo inashinda kata zote, majimbo. Naamini 2015 mlichagua kabila. Tulikosea kwa sababu tulichagua kabila. Hebu tuondokane na mambo ya kuchagua kabila, kwa sababu kama angezingatia kabila, tafsiri yake nyie mngekuwa na maisha mazuri kuliko kule kwetu Kilimanjaro. Jua linalowachoma nyie ndio linatuchoma na sisi. Labda niambie nyie kama mna hali nzuri.
Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani. Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.